Naitwa Daudi, ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Kama unavyojua ilivyohada kwa vijana, wakati mwingine huwa tunakuwa na magirlfriend wetu, yaani marafiki zetu wa kike. Siku moja bwana, nilikuwa nikielekea nyumba za wageni na mpenzi wangu mmoja hivi. Nilimpata muda mrefu sana mpenzi wangu huyo. Basi wakati naelekea huko, nilipofika nyumba ya wageni hiyo na tukaingia kwa lengo la kwenda kupumzika na kubadilishana mawazo na mpenzi wangu. Sasa wakati tumeshamaliza kubadilishana mawazo na mpenzi wangu, ndio tulikuwa tunataka tujiandae kutoka. Hivyo mimi nikawa wa kwanza kufungua mlango. Kabla sijafungua mlango vizuri, nikaanza kusikia sauti ya mwanamke akizungumza na mwanamume huku akiingia katika nyumba ya wageni hiyo, yaani guest house. Sauti niliyoisikia ilikuwa ni sauti ya shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Kaka yangu mwenyewe ndiyo kaka yangu wa kwanza katika familia yetu, yaani toka nitoke, baba mmoja mama mmoja. Basi nikasita kufungua mlango huo na nikachungulia kwa mbali hivi, lakini sijaufungua mlango wote kwa pamoja. Hivyo niliufungua kidogo ili nipate nafasi ya kuchungulia. Nilivyochungulia, nilimwona ni yeye shemeji akiingia katika nyumba ya wageni na mkaka mmoja ambaye mkaka huyo ana mke yeye, lakini walipanga nyumba moja na kaka yangu. Hivyo ndiyo aliyekuwa akiingia na shemeji katika nyumba ya wageni hiyo. Basi moyo wangu ulishtushwa sana na ukaanza kudunda kwa nguvu sana. Yule msichana niliyokuwa naye ndani mule aliniuliza, "Mbona uko tofauti mpenzi?" Nikamwambia ni kweli, kwani sauti niliyokuwa nikiisikia baada ya kuchungulia kumwona ni yeye shemeji yangu, mke wa kaka. Da, moyo ulinihuzunisha sana. Lakini nikajiuliza swali moja tu. Nikasema kaka yangu ana miaka takribani 15 katika ndoa yake, hivyo mimi nisiwe sababu ya kuvunja ndoa hiyo. Basi nikapiga moyo konde na kutumia uwanamume wangu kukaza na nisiseme chochote kwa kaka, hali ya kuwa katika koromero langu kuna kitu kinanikereketa sana kusema, lakini nimetumia tu uwanamume, lakini roho inauma kwa ukweli. Basi nikatoka na msichana wangu yule, tukaelekea tulikoelekea, nikamsindikiza mpaka stendi. Msichana yule akachukua basi na kuelekea nyumbani kwao. Hali ile ikawa haijatoka ndani ya kichwa changu, kwani nilikuwa ni mtu mwenye kuwaza sana na mawazo mazito sana juu ya kitendo ambacho shemeji anamfanyia kaka yangu. Lakini kiukweli tu shemeji yangu ukimtazama kwa muonekano ni mtu ambaye ametulia sana na mcheshi na hupenda ndugu, kusema la ukweli. Lakini nikawa najiuliza maswali wakati narudi sasa kutoka kumsindikiza yule mpenzi wangu mimi niliotoka naye katika ile nyumba ya wageni ambayo shemeji yangu naye ameingia mure na mpangaji mwenzie ambaye wamepanga nyumba moja. Hali ile iliniumiza sana kusema ukweli. Lakini nikaendelea kujiuliza maswali, nimwambie kaka ama nisimwambie? Lakini serikali ya kichwa changu ikanambia kwamba nisizungumze chochote kile kwa kaka. Basi nikaondoka na nikaelekea zangu nyumbani ninapoishi na kufanya shughuli zangu zingine. Mawiki yakapita.
Baada ya kupita mawiki kadhaa hivi, nikaenda mpaka kule kwa shemeji yangu, nikamsalimia kama kawaida yake. Shemeji yangu ni mtu wa masihara sana na ni mcheshi na hupenda wageni. Basi siku hiyo nilipokwenda kule ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni. Siku hiyo nilimkuta shemeji pamoja na kaka kwa pamoja. Hivyo basi nilikaribishwa kwa bashasha zote, huku shemeji akianza kunitania kama anavyonitaniaga kila siku. Mume wangu, nimekumisi sana, utaki hata kunitembelea au umepata danga lingine? Basi tukaanza kucheka pale na kaka akacheka sana, akasema labda anaona humfai ndio maana hataki kukutembelea. Basi masiala yakaendelea pale. Mwisho wa siku kikaandaliwa chakula na nikakipiga kama kawaida. Lakini wakati namtazama shemeji yangu nikawa na maswali mengi ninayapata. Kwa nini labda alifanya vile? Nikashindwa niseme nini. Basi nikaliacha tu na sikuwaza tena kumweleza kaka kipi kilitokea. Mara baada ya nusu saa hivi, baada ya kupata msosi katika ile nyumba, kama nilivyokuambia awali kwamba yule mwanamume ambaye shemeji yangu anatembea naye ni mwanamume ambaye alipanga nyumba hiyo hiyo, ambaye nyumba hiyo alikuwa akiishi kaka yangu na mkewe. Basi nikamuona mvulana yule anatoka na ndoo yake akaelekea bafuni na kunisalimia na kumsalimia shemeji yangu kama shemeji yake pia, na kumwamkia na kaka yangu kwa heshima kubwa kabisa. Basi mimi nikashindwa nisemeje tena. Nikasema da, kweli kikuracho kinguoni mwako, na binadamu haaminiki hata kidogo. Lakini tukamaliza mazungumzo pale ya kutaniana na shemeji yangu, tukaongea na kaka, lakini sikumgusia kaka hata mara moja kwamba nilimuona shemeji yangu katika nyumba ya wageni fulani na mtu fulani. Nilishindwa kusema hivyo kwani ningeharibu hali ya hewa kwa kuwa wenyewe wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu sana. Basi kama ilivyo ada, nikaaga na nikaondoka kuelekea ninapoishi. Baada ya siku kadhaa, kama kawaida, kwa kuwa ile ni nyumba ya wageni ambayo mimi nimeizoea, basi nikampigia simu yule girlfriend wangu, yaani mpenzi wangu. Kama kawaida yetu, tukaelekea kwenye nyumba ile ili tupate kubadilishana mawazo ya kidunia na maendeleo ya kimaisha zaidi. Basi nilipofika kule nikakaa ndani huku tukipeana mawazo na mpenzi wangu. Mara kidogo nikasikia sauti ile ile ya siku ile inataja jina, lakini ni jina la uongo pale karibu na kaunta, kwani chumba nilichokuwa nimeingia mimi ni chumba ambacho kinakaribiana na kaunta. Basi nilimsikia akitaja jina pale la uongo, na wakati huo nikamsikia na yule mvulana akitaja tena jina la uongo. Then wakaelekea kwenye kile kile chumba chao ambacho wao mara nyingi hukienda. Wakati huo mimi nilikuwa nikichungulia kwenye kitobo cha mlango hivi, kwa kuwa chumba nilichokuwa nikiingia nami kilikuwa ni kile kile ambacho nilichokuwa nikichungulia siku ile kumchungulia shemeji yangu. Basi wakaingia mpaka ndani kule. Kwa kweli mimi nilipokuwa na msichana wangu mle ndani nilikosa amani kabisa, kwa sababu nilikuwa namwaza kaka yangu jinsi gani ndoa yake inaibiwa, na niliwaza sana kwa nini msichana huyu anamfanyia hivyo kaka yangu. Hali hiyo iliniumiza sana kwa kweli. Nilitamani nitoke nikagonge mlango na kumwambia shemeji ukweli, anachokifanya si jambo jema.
Lakini nikawa najiuliza tena maswali na zaidi na zaidi, nifanye kitu gani ili shemeji yangu ajue kwamba haya anayoyafanya mimi nayajua? Nikawa najiuliza maswali peke yangu na kujijibu ndani ya kichwa changu bila kumshirikisha mtu mwingine wa aina yeyote. Basi mambo yakaenda kama hivyo. Nikamwambia yule mpenzi wangu, leo siko vizuri sana, ningependa nikusindikize mapema, ikiwezekana uchukue bodaboda ili mimi nirudi hapa nimvizie huyu shemeji yangu nimuone atasema nini sasa. Basi nilipotoka pale nikamtoa yule mpenzi wangu, tukafika sehemu mpaka katika stendi ya bodaboda. Tulipofika pale nikamchukulia bodaboda ili apate kuelekea nyumbani kwao. Wakati mimi nikarudi nikabana sehemu ili niwaone watakavyotoka. Na hiyo sehemu niliyobana ilikuwa ni lazima mtu utakayetoka katika nyumba ya wageni hiyo lazima unione usoni, kwani chochoro hiyo lazima upite, na utakapopita lazima nijue umetoka ndani ya nyumba ya wageni hiyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mambo ya mke wa kaka yangu. Basi kama kawa vijana wa sasa husema, nikabanza ile sehemu nikapumzika ili nikiwasubiri. Kusema la ukweli, moyo wangu ulikuwa unanifurukuta sana na kuniuma kiasi kwamba kama ningelikuwa nina kisu sidhani nini kingetokea mbele yangu. Lakini nikawa nashangaa tu na kuona kichwa changu hakiko sawa kama nilivyo kawaida. Kama unavyojua ndugu yangu, damu nzito kuliko maji. Yule ni kaka yangu toka nitoke, yaani baba mmoja mama mmoja, na niliyemuona ni mke wake. Basi nikabana pale nikakaa, na masaa yalikwenda mengi sana, wale watu hawajatoka. Nikiangalia takribani masaa 4. Basi nikasema ngoja nimpigie simu kaka nimuulize tu yeye yuko wapi, ili nijue kwa nini mwanamke huyu amekuja huku. Nilipompigia simu kaka yangu nikamsalimia na nikamwamkia kama ilivyo ada kwa Watanzania, mdogo kumwamkia mkubwa kwa shikamoo, kwani ndiyo salamu tuliokulia nayo. Basi nilivyoamkia shikamoo kaka, nikamuuliza upo nyumbani? Jibu alionipa kaka akanambia ndiyo, nimerudi mida si mirefu. Nikajaribu kumwambia pale, basi poa, nilikuwa nataka nije. Kaka akanambia karibu, ila shemeji yako ametoka. Nikamuuliza amekwenda wapi? Akanambia shemeji yako amefiwa bwana, uko na mtoto wa shangazi yake, ameelekea maeneo ya Mkuranga kwenda kuzika. Ametoka tangu mida ya saa 3 hivi asubuhi, ndipo aliponipigia simu. Nadhani huenda akarudi jioni ama akalala huko huko, kwa sababu huyo ni shangazi yake wa karibu sana. Na mimi nimeshindwa kwenda kwa sababu shangazi yake huyo sijawahi kuonana naye, ila lakini ana udugu na shangazi wake yule ambaye tunapoendaga kule Watandika. Basi nikasema basi sawa, kwa hiyo siwezi kuja tena kaka hapo, kwa kuwa shemeji hayupo na huyo ndio mwenyeji wangu kuliko wewe. Kaka akacheka sana, akasema unajua wewe na shemeji yako mmezoeana sana kwa matani na nini, ndio maana kuja kwangu tu nikiwa peke yangu utajisikia vibaya sana. Basi hali ile wakati naongea na kaka nilijisikia vibaya huku mwili unatetemeka. Kumbe kaka yangu ameongopewa, yeye anakwenda msibani, hali ya kuwa yupo nyumba ya wageni anafanya uchafu wake. Lakini kaka yangu ameridhia tu kwa kuwa hajui nini kinachoendelea. Lakini nikasema da, nikakata simu, nikawaza nimwambie ama nisimwambie. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Nini kilichofuata baada ya mawazo yangu? Nikawa naendelea kumsubiri pale atoke, ili mradi tu wanione sura yangu ili wapate aibu kufanya jambo hilo. Basi nikatulia. Kilichofuata bwana, ni makubwa zaidi. Lakini nikukumbushe kwanza jambo moja, ndugu msikilizaji wa simulizi za Mengi, yani simulizi zangu, na kuomba ukliki button nyekundu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu. Basi nilipokaa pale baada ya dakika 30, baada ya kupita muda mrefu, baada ya kuongea na kaka dakika 30 hazikufika, naona watu wanatoka katika kordo ya ile guest house kwa mbali nawaona. Nikatulia huku mwili ukitetemeka kwa machungu ya kumwonea huruma kaka yangu, ameagwa tofauti na alipokwenda. Basi nikatulia pale, wakawa wanakuja sasa, wanakuja yule mwanamke pamoja na yule mkaka ambaye walikuwa wamepanga nyumba moja. Kusema la ukweli, shemeji yangu macho yalikuwa mekundu sana, na yule mkaka macho yake yaliwiva. Inaonekana kilichokuwa kinafanyika huko ni zaidi ya kaka. Hali hiyo iliniuma sana, kwani mimi nayajua yote hayo ni mambo mazito sana kufanyiwa. Lakini nilipiga moyo konde na kuwatazama kwa uchungu na kwa hasira. Basi walipokaribia tu, mimi nikamsalimia shemeji yangu, nikamwambia shemeji, shikamoo. Alivyogeuka alishtuka sana, na yule mkaka pia alinitazama kwa kushtuka, kwani alijua sasa dili limeshakwenda mrama. Baada ya kuwasalimia hivyo na njia waliotokea sikuwasalimia mbali na ile kordo, kwani walipotoka tu ndani ya geti lile na mimi nilikuwa kwa nje na kuwasalimia. Shemeji inavyoonekana alikuwa moyo wake unamdunda sana. Alijua labda nimekwenda na kaka yangu, nimemuona na labda nimekwenda na kaka yangu. Lakini ukiachilia mbali hayo, anawaza pia na shemeji, huenda nitampigia simu kaka na kumwambia nilimuona na fulani ambaye anaishi mule mule nyumba moja unayoishi wewe kaka. Lakini achilia mbali kwa hilo, hata yule mvulana pia atakuwa alikuwa anawaza, je, kama nitamwambia kaka itakuwaje mule ndani? Lakini mimi baada ya kuwasalimia tu nikapiga moyo konde, nikaondoka zangu, lakini huku nikiwa na bubujikwa na machozi, kama nilivyokuambia tu pale awali kwamba damu nzito kuliko maji. Mke wa kaka ananiumiza moyo kana kwamba ni mke wangu, na mimi kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, na ilikuwa inanitia uoga sana, na nikawa nasema peke yangu, ni kweli nitaweza nami hata kuoa? Hali yenyewe ndiyo kama hii da, lakini nikashindwa nini cha kufanya. Basi shemeji akaondoka na kuelekea nyumbani. Sijui tena huko mbele waliachanaje, lakini hapo ndipo nilipokutana nao. Basi mimi nikarudi zangu nyumbani, na kutokana na hasira nilizokuwa nazo nikalala kabisa, lakini usingizi sikupata mpaka ikafika kichwa kikanigonga sana. Nikaenda zangu dukani nikanunua dawa tatu nikameza ili nipate kichwa kutulia na nipate usingizi mzuri. Basi nakwenda dukani nikamkuta mwenye duka, nikamwagiza naomba dawa tatu, akanipa, nikaenda nikameza. Baada ya kumeza nikapata usingizi nikalala. Lakini kila nilipokuwa nikiamka mawazo unijia na moyo huniuma sana, kana kwamba kile kitendo nimefanyiwa mimi, kwani damu nzito kuliko maji. Basi nikaendelea na shughuli zangu na kujisaulisha yaliyotokea. Sasa bwana, kumbe shemeji alipofika nyumbani kama kawaida akamkuta kaka yangu na akamsalimia Na kuendelea kumweleza mambo ya huko msibani alipomdanganya. Lakini baada ya hilo aliwaza sana na kuzani kwamba mimi nitatoka na kwenda kumwambia kaka yake. Sasa akafikiria afanye mbinu gani ambayo hata kama ikitokea mimi nimekwenda kumwambia kaka, basi iwe rahisi na yeye kujitetea. Basi alipokaa siku ile na kuongea na kaka kuhusu masuala ya msiba, baadaye jioni, baada ya chakula, shemeji yangu akazungumza na kaka yangu, akamwambia, mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Mume wake, yani kaka yangu na mimi, akamwambia, hakuna shaka mke wangu, unataka kuniambia jambo gani? Akamwambia, kuna vitu mdogo wako Daudi anavifanya, ila nitakuja kukwambia siku moja. Kaka akashtushwa kidogo, akaambia, mdogo wangu anafanya nini? Ungeniambia, kwa sababu yule mimi ni mdogo wangu, tena ni mdogo wangu sana, sio mara moja. Nimezaliwa mimi, wakazaliwa watatu, yani yeye ni mdogo wetu wa mwisho kabisa. Hivyo mimi nina amri ya kumkanya mara tu anapokukosea ama anapotukosea kwa pamoja. Yule mwanamke akamwambia, yule mke wa kaka akamwambia kaka, subiri kwanza mume wangu, kesho jioni nitakwambia kitu gani mdogo wako Daudi mara nyingi hunifanyia. Basi ikapita siku ile, kesho yake jioni kaka akamuuliza, akamwambia, tuliache tu bwana, hakuna sababu ya kulisema. Kumbe alikuwa anatafuta namna jinsi gani aongope ikitokea mimi nimekwenda kumwambia kaka sehemu niliyomkuta anatoka na mwanamume. Hivyo basi, kumbuka kaka yangu aliongopewa kwamba yeye amekwenda msibani, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Hivyo alitafuta namna jinsi gani ikitokea mimi namwambia kaka, naye anajinasua juu ya tatizo hilo. Basi mambo yakaenda kama hivyo. Sasa basi, siku inayofuatia mimi nikaenda kuwatembelea, kwani ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kaka yuko nyumbani pamoja na shemeji yangu. Nilipokwenda pale, shemeji alinipokea, lakini hakuwa na furaha kama vile ambavyo anakuaga. Lakini pia nikaangalia katika mlango wa yule mkaka, nilikuta kufuri limefungwa kwa nje. Sikujua ametoka ama tangu siku ile hakurudi pale au la, hayo siyajui kusema la ukweli. Lakini shemeji yangu alivyonipokea, alinipokea tofauti na anavyonipokeaga kila siku. Basi nikamsalimia shemeji, akaitikia, lakini si kwa furaha sana. Na nikamsalimia kaka, akaitikia pia, lakini wote kaka alikuwa kawaida, lakini shemeji hakuwa na furaha sana. Katika kumuenjoy tu, kwa sababu mimi na yeye tunajua tulikutana wapi, nikajaribu kumwambia mke wangu, leo vipi, mbona nakuona kama mnyonge sana? Akasema we acha tu, dunia hii ina mambo mengi tu. Alivyosema vile nikapata jibu, nikajua huyu tayari ameshapagawa juu ya ile red handed yangu, yani kumfumania kwangu. Basi mimi nikapiga stori ili kuondosha ile dhana ya kwamba kaka nitampa taarifa. Basi shemeji moyo wake haukuamini hata kidogo kwamba kaka yake au kaka yangu hana taarifa kuhusu lile tukio. Basi mimi nikaendelea na mazungumzo. Kutoka hapo tukara chakula. Baada ya kula chakula, mimi nikataka kuaga kuondoka. Mara kidogo shemeji akanambia, akanitania, mume wangu, naomba simu yako mara moja, kuna mtu nataka nimpigie. Basi mimi nikachukua simu yangu nikampa ile simu, akatoka nje. Alipotoka nje akaandika meseji ya mapenzi kana kwamba mimi namtaka. Wakati huo kaka alikuwa amekwenda bafuni kukoga, lakini yeye alivyochukua simu yangu akaandika message pale kwamba shemeji, nakupenda sana, achana na kaka, Njoo nipe mimi, kwani mimi na kaka ni damu moja. Mimi ni fundi zaidi kuliko kaka. Nakupenda na nitaficha siri, sitomwambia mtu yeyote, kwani nitakupa mapenzi motomoto na achana na kaka. Yule shemeji yangu akaandika meseji hiyo katika simu yangu wakati ametoka naye, ametoka nje huko. Alivyoiandika meseji hiyo akatuma kwenye simu yake. Alivyoituma kwenye simu yake, mule katika simu yangu akadiriti meseji ile, kwa maana hakuionekana ile meseji, yani mimi sikuiona baada ya kurudishiwa simu yangu. Basi shemeji, mimi kwa kuwa nilikuwa nimeshaaga nataka kuondoka, shemeji akaniruhusu nikaondoka, lakini sikujua kitu gani kilichofanyika ndani ya siku ile katika ile simu yangu. Basi mimi nikaondoka zangu na shemeji akachukua ile message ambaye aliforward kutoka kwenye simu yangu, aliituma kwenda kwenye simu yake, akaisevu na kuificha katika simu yake. Basi mimi nikaondoka, sina hili wala lile. Ilipofika mida ya usiku, shemeji akawa anakula chakula na mume wake, yani kaka yangu. Akaanza kumwambia, mume wangu, unajua kuna vitu nataka nikwambie. Unakumbuka nilikwambia kuna kitu nataka nikwambie kuhusu Daudi? Kaka yangu akaitikia ndiyo, nakumbuka. Kitu gani hicho unachotaka kuniambia kuhusu Daudi? Akamwambia, unajua Daudi mimi ananitaka kimapenzi. Kaka yangu alishtushwa sana na kuacha lile tonge la wali nyama na kuanza kusema, ebo, unasemaje? Mume wangu Daudi ananitaka kimapenzi. Akamwambia, Daudi mdogo wangu mimi? Akamwambia, huyo huyo. Da, alianzaje? Yule mwanamke kwa kuwa alikuwa anatafuta mbinu ya kutaka kujinasua juu ya tatizo ambalo mimi nimeliona akitoka nyumba za wageni, basi akamwambia alishanitumia meseji nyingi sana za mapenzi na mimi nazidiriti. Hata leo hii wakati anaondoka amenitumia meseji. Basi yule kaka yangu akamwambia, hebu naomba hiyo meseji niione. Alivyomuonyesha ni ile meseji ambayo aliandika baada ya kuniomba mimi simu azungumze na ndugu yake, hivyo akaona ni bora atunge kule ili kuficha uovu wake. Ikitokea mimi nikimwambia kaka mambo anayoyafanya, basi yeye awe ni kigezo cha kujitetea. Hali ilikwenda hivyo. Basi kaka alipaniki sana na kushindwa hata kuendelea na chakula, akafoka nyumba nzima mule. Hivyo akachukua simu kaka akampigia moja kwa moja baba. Alipompigia baba, akachukua tena simu akampigia na mama, kwa sababu mama alitoka kidogo, alikuwa yuko kwa dada yetu mkubwa kabisa wa kwanza. Akamhadisia A to Z pamoja na dada huko alikopo. Hivyo mama alilia sana huko alipo na alitokwa na machozi kwa kusema, huu sasa ni uchuro ambao unataka kufanyika juu ya watoto zangu. Lakini baba alivyompigia mama na kumwelezea, mama akasema ni bora tuwaite watoto wetu kwa pamoja na tukae tulijadili hili jambo, linakuwaje mpaka linatokea kuwa hivi. Basi ikapita kesho yake na mama na baba wakatuita sote kwa pamoja, akiwepo kaka yangu, mimi na ndugu wengine. Lakini shemeji hakuitwa kwa kuwa lilikuwa ni jambo la familia yetu. Basi alivyokuja pale tukakaa chini tukadiskasi na kina baba na mama pamoja na dada zangu nikiwemo mimi na kaka yangu. Lakini kaka alionekana na hasira sana juu ya jambo lile. Alizani kwamba ni kweli alichofanya shemeji yangu. Lakini kama unavyojua tena, wanawake wenye tabia hizi huwa ni wajanja sana kutetea ugali wao. Basi tulikutana pale, baba akanioji maswali, akaniuliza maswali mengi kuhusu hilo jambo. Mimi nikawaambia kusema la ukweli, mimi sijawahi kumtongoza shemeji na sintosubutu kwa sababu huyu ni kaka yangu tumbo moja. Lakini kaka akasema ni sahihi anachokisema, lakini ni kweli amelifanya kwa sababu nina ushahidi wa meseji ya simu ya mke wangu hii hapa, na alikuja na simu ya mke wake. Akaonyesha shemeji ile simu, ile meseji ya shemeji kwa baba, mama pamoja na dada na ndugu zangu wengine waliokuja katika kikao. Alivyoionyesha ile meseji, kila mtu alishika mdomo na kusema, Daudi kweli adabu huna, kwa sababu ile namba iliyotuma meseji ni kweli ya kwangu, na ile namba iliyotuma meseji siwezi kuikataa kuwa ni ya kwangu, lakini mimi sikutuma meseji. Sasa nikawa nawaza jambo moja, je, niwaambie kitu gani nilichokiona? Nikahisi nitaweka mpasuko mkubwa sana. Nikapiga moyo konde, nikalibeba lawama lile kwa kuona kwamba sawa, kwa kuwa wamenituhumu sina jinsi, lakini ukweli wangu ni huo. Basi niliwaambia wazazi kwamba naapa kwa jina la Mola wangu sijafanya hivyo, na huo ndio ukweli. Lakini mimi shemeji kuna vitu kibao nimekwisha viona anavyomfanyia kaka, lakini mimi nimevumilia. Lakini kaka hakutaka kuamini juu ya hilo. Alisema ni uongo, unatafuta sababu ya kunusurika katika hili. Basi mwisho wa siku kaka akawaambia wazazi, mimi kuanzia leo na Daudi hatutosalimiana, na nikifa asinizike na asiguse jeneza langu, na nasema tena Daudi asikanyage nyumbani kwangu. Basi kina mama wakashindwa kulizuia hilo, kwa sababu wakamwambia kaka, lakini kaka alikuwa na hasira nyingi. Basi wakasitisha kikao, na kina mama pia wakasema basi tusameane, lakini kaka hakusamehe. Baada ya kauli hiyo akavaa viatu na kuaga wazazi wake na kuondoka. Lakini mwisho wa siku alivyosema kwamba hataongea na mimi mpaka anakufa na hataki hata jeneza lake ama mimi nikifa kuja kunizika. Basi kaka akaondoka, lakini mimi nikakaa na kina mama na kina dada, nikawapa ukweli kabisa kuhusu lile jambo alikuwa akilifanya shemeji, na nilimuona siku ya kwanza na siku ya pili. Lakini hekima za wazee wakasema kama uliliona hilo, basi huyo alitafuta namna ya kukusababisha wewe na kaka yako mgombane, ili utakapomwambia hili asikuamini. Na je, meseji ilikuwaje? Daudi akasema mimi nafikiria kwa sababu Jumapili ile ya mwisho kwenda kwa kaka, shemeji aliniomba simu, na baada ya kuniomba simu alitoka nje kama nusu saa hivi ama dakika 20. Baada ya kurudi alinikabidhi simu yangu. Huenda katika fikra zangu atakuwa alidesign hii message na kujitumia mwenyewe ili mradi ajitetee tu kwa kaka, mimi nionekane mbaya endapo ikitokea nikimwambia kaka yale anayoyafanya, kwani shemeji anatembea na mtu wa mule mule ndani waliopanga nyumba moja na kaka, na huyo kijana huwa anamsalimia kaka kama mimi ambavyo namsalimia kaka, hivyo kaka hajui lolote linaloendelea. Huyo kijana wakati mwingine huingia katika chumba cha kaka na kutazama mipira, aidha Simba na Yanga ama mipira ya ligi kuu, lakini kaka hajui chochote kinachoendelea. Lakini mimi nimewafuma mara mbili. Mara ya kwanza hawakuniona, lakini mara ya pili nimefanya kusudi wanione ili walithibitishe hilo. Wazazi wakasema, mwanangu Daudi, unachosema huenda kikawa kweli ama si kweli, lakini tuliache hilo, Mungu ataonyesha uhalisia na ukweli utajulikana, kwani panapo ukweli uongo hujitenga. Maneno hayo aliyasema mama yangu mzazi pamoja na baba. Basi wakaomba dua pale, tukaondoka, kila mtu kuendelea na shughuli zake. Baada ya mwezi mmoja kupita, mimi kama kawaida yangu na yule msichana wangu ambaye tunapendana, nikaona nihamishe tu maeneo, nisiende yale yale, kwa sababu maeneo yale uniumiza sana kimahaba, kwa sababu nikienda pale mara nyingi hukutana na shemeji, hivyo moyo wangu huuma sana. Basi nikabadilisha lodge, nikaenda sehemu nyingine Na yule mpenzi wangu. Nilipofika kule, wakati na tuko njiani, mimi na yule mpenzi wangu tukamwona yule shemeji yangu, yaani mke wa kaka, na yule yule mvulana wakielekea kwenye ile loji, ila wale walikuwa mbele yetu, sisi tulikuwa tuko nyuma. Basi nikasita kidogo, nikamwambia yule msichana, umemwona shemeji yangu yule, kila tukiama eneo naye anakuja, ama Mungu anataka kuonyesha kitu hapa, hebu tusite kwanza, tusimame tuangalie. Basi wakaingia mpaka ndani. Walipoingia katika ile loji wakajua labda hakuna aliyewaona. Basi mimi nikanyata, nikamwambia yule mpenzi wangu anisubiri. Nikanyata nikachungulia mpaka chumba walichoingia. Kutoka hapo sasa mimi ile safari yangu nikagairisha na kumwambia mpenzi wangu achukue pikipiki arudi haraka nyumbani kwao ili nilifanyie kazi jambo langu, kwa sababu siongei na kaka yangu sasa yapata mwezi mmoja. Familia inanifikiria tofauti. Sasa leo nilikuwa nataka nilithibitishe hili nililokuwa nalificha katika nyoyo yangu. Basi nikafanya kama ifuatavyo. Nikampigia simu rafiki yake na kaka, kwa sababu kaka simu yangu hapokei. Nikamwambia amwambie kaka waje fasta eneo fulani hivi, mama anaumwa sana. Na kaka pia alikuwa ni kipenzi cha mama, hivyo ukimwambia hilo ufanye haraka. Basi kaka akachukua pikipiki kule haraka na yule rafiki yake wakaja mpaka eneo hilo pale, na mimi nikampigia dada ambaye anaishi karibu na hapo, nikampigia mama na baba, wote wakaja kwa pamoja. Walipofika pale, kaka alifika kabla ya wazazi, na wazazi walipofika nikawaita, nikamwambia jamani, kaka, unakumbuka siku ile uliniambia mimi kwamba anamtongoza nani shemeji? Kaka akasema ndio. Sasa leo nimetaka kukuthibitishia, mimi niliumbwa na koromelo, yani mtoto wa kiume. Sikutaka kusema ili kutunza ndoa yako. Kiukweli nilishawahi kumkuta shemeji na yule mpangaji mwenzio, lakini nilimkuta takriban mara mbili. Hivyo mara ya mwisho nilimwona titi for tati, na uoga wa shemeji alizani kwamba mimi nitakwambia, lakini mimi sikukwambia. Sasa leo ngoja nikuthibitishie kwanza, alafu tutalizungumza. Basi akasema mke wako yupo na yule mpangaji mwenzio chumba namba 8. Twendeni kwa pamoja wote tugonge, na akitoka wote tulokaa kikao waone. Na bahati nzuri tukampigia na dada yake na yule mke wa kaka. Basi walipofika pale, kwa kuwa ndio kwanza walikuwa wanaingia, hivyo tuliwawahi kama nusu saa hivi. Nadhani uko ndani hata uwanja wachezaji bado hawajaanza kufanya warm up. Nadhani tuliwahi kidogo mechi ile. Basi tulipokwenda akagonga rafiki wa kaka, akagonga kama mara mbili. Mule ndani wakajua tu labda mhudumu wa ile gesti, hivyo akatoka yule mkaka kuchungulia. Alivyotoka tu yule rafiki yake na kaka akamkamata akamtoa nje. Wakaingia ndani wote kwa pamoja, tukavamia, tukamkuta mke wa kaka na yule jamaa. Tukaambia tulieni na hatuna tatizo lolote, ila hapa sisi tunachotaka ni kuthibitisha tu. Kaka akamuuliza, wewe huyu nani wako? Yule kijana alivyomwona kaka alitetemeka, jasho lilitoka kubwa sana kiasi kwamba alitaka kuzimia kwa kweli kwa uoga. Akamwambia, mimi huyu nina mahusiano naye muda mrefu sana, tangu nihamie pale nina mahusiano naye, na kwa kweli na kuficha na kuibia mke wako bila mwenyewe kujua. Da, kaka akasikitika. Na shemeji akaulizwa, je, huyu nani wako? Akamwambia, kama unavyotuona mume wangu, naomba tu unisamee. Akamwambia, je, ni kweli Daudi alikutaka siku ile? Akamwambia, Daudi mimi hakunitaka, ile Daudi aliniona mimi natoka gesti na huyu, kwa hiyo kwa uoga wangu nilihisi kwamba Daudi atakwambia, hivyo nilitengeneza mazingira ya meseji ili mradi Daudi aonekane ananitaka, endapo atakuja kukwambia kwamba aliniona sehemu fulani ushindwe kumwamini. Ni hilo tu mume wangu, ila kiukweli Daudi ni msafi na Daudi ni mwanamume wa kweli.
Kwani hakuwahi kusema hata siku moja, na angesema najua tu mume wangu kwa jinsi ulivyo ungenambia. Hivyo ni kweli mimi ndio mwenye makosa na nimesababisha wewe na Daudi amuongei, lakini ni tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Basi na dada yake na yule mke wa kaka akamwambia, umeona unayoyafanya aibu yake. Basi akabaki na bubujikwa tu na machozi na kuanza kulia na kuona kwamba sasa nimeumbuka na uongo wangu. Basi kaka kwa hasira akamtia makofi yule mvulana na kumtia makofi yule mkewe, na pale pale akawakusanya watu walikuwa nje. Walivyoanza kusikia zile kelele, watu walijaa wengi sana. Hivyo kaka akampigia simu mwenye teksi, tukaingia wote kwa pamoja, na kaka akaandika taraka, akamkabidhi yule mke wake na kumniomba sana msamaha mimi mdogo wake pamoja na wazazi kwa yale maamuzi aliyoyachukua ya kukata udugu na mimi. Hivyo imegundulika kwamba shemeji alikuwa ni muongo, yani mke wa kaka alikuwa ni msaliti, lakini alitaka pia kunigombanisha mimi na kaka. Nadhani utakuwa umejifunza kitu juu ya simulizi hii iliyotungwa na Mr. Mengi aka Kisiki, ndio mtunzi halisi wa simulizi hii, yani mimi mwanasimulizi wako. Nikuombe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Asante kwa kunisikiliza.